Pindi tume kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ikishajiridhisha kwamba mnazo sifa za kuteuliwa na tume itafanya hivyo, mtateuliwa. La tatu, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nichukue fursa hii kuwapongeza nyie ambao mmeaminiwa na chama chenu na mkateuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya kusema hayo mafupi, basi sasa ni wakati mwafaka na fursa ya kuwakabidhi rasmi fomu za uteuzi. Sogea hapa kwenu. Inatosha. Karibuni tena kwenye kiti. Karibu kwenye kiti. Sasa waheshimiwa sasa wagombea kiti cha rais na makamu, mbele yenu vile vile kuna rejista ambayo itabidi msaini. Rejista hii itabeba uthibitisho kwamba tume imetoa na wagombea wamepokea fomu za uteuzi, na shughuli hii ataitekeleza katibu. Katibu,
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaruhusiwa kufungua hili kuona kilichomo,
Hiyo ni ya kwenu sasa. Mimi tena sina jurisdiction.
tusije tukakuta vingine.
Hilo ni begi letu, kwa hiyo
Hizo bahasha nne maana yake ni 10 10 kila mmoja. Alafu hizo zina regulation. Kuna kitabu cha maelekezo. Zile sheria kepo na 92 na ngapi?
Mimi nadhani haina tatizo ili tumalize hizi proceedings. Mtakuwa na fursa ya kuperuse. Haina shida.
10 10 mara nne. Humu ndani utakuta kuna nambari zile ni viboma 230. Kuna sehemu nambari 15 imejirudia mara mbili, lakini sio tatizo. Na kuna namba moja 188 imeandikwa 80, sio tatizo, ni kwa zote. Lakini cha maana uhakikishe kwamba umepata watu 200 kwenye kila mkoa. Na barua tumewapatia. Saini.
Makamo, tunaomba tumalize hizi proceedings.
Barua
Clarify your number.
Ni kwa zote tu, ni wakati wananani pale lakini cha maana wewe count watu 200. Kama hakuna space unaandika tu. Ukisema ni 200. Umeona sio dunia. Wala sio kitu. Barua hiyo uilete basi. Katibu saini.
Okay, katibu, rudia kwenye kiti chako. Sasa kutia saini kwenye hiyo register kunahitimisha shughuli yetu fupi ya leo ya kuwakabidhi wagombea fomu. Kwa mara nyingine, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunawatakia.
Ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.